Ngoma inaanza pana huyu mshikaji anaitwa Chike. Mshikaji ni bonge moja la tajiri, anafanya kazi kwenye ofisi. Huyu mshikaji tajiri leo akawa anakuja kula chakula kwenye moja kati ya mgahawa mmoja wake maskini kinoma, na huu mgahawa ni wa dada mmoja hivi anaitwa Amara. Basi dada huwaga anapika msosi mmoja hivi mtamu kinyama, unaambiwa. Huyu mshikaji tajiri Chike akajikuta ana data kinoma na msosi wa huyu dada Amara. Anachoamua kufanya huyu tajiri, basi mshikaji anajifanya yeye ni mtu wa kawaida tu wala sio tajiri. Halafu huyu mshikaji tajiri Chike anakuja kumwomba huyu dada Amara amfundishe kupika. Kumbe mshikaji Chike ni bonge moja la tajiri, na huyu dada Amara akaa anamfundisha huyu mshikaji kupika. Mara ghafla kuna kitu kinakuja kutokea kati yao. Cha kwanza, embu subscribe channel, alafu karibu kuutazama mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Robote, na lil name mimi naitwa Come On, you know my name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya ofisi moja hivi ya kitajiri kinyama, unaambiwa pana huyu dada mmoja. Dada yeye ni msaidizi tu, akawa anaingia ndani kwa bosi. Basi dada kana muuliza bosi, bosi ulikuwa umeniita eh? Basi bosi kwenye hii kampuni jina lake anaitwa Chike. Bosi akawa anasema ndio. Dada, nilikutuma uende kuninunulia chakula na chakula ni shilingi 4500, lakini cha ajabu umeniletea chakula tu, chenchi hata hujaleta. Sasa dada nakuuliza 500 iko wapi? Huwezi kuamini bosi Chike yuko serious kinoma. Bosi anadai chenchi yake 500. Kumbe huyu dada ni mjanja mjanja kinoma, hela alikuwa kabana. Basi bosi akawa anampigia hesabu dada kwamba chakula ni 4500, alafu nimekupa 5000, kwa hiyo 500 iko wapi? Bosi akawa mkali kinoma kwa huyu dada, na baadaye dada, huwezi kuamini, dada akawa anaitoa hii 500. Kumbe dada alikuwa kabana hii jelo. Huwezi kuamini bosi Chike ni mtata kinoma. Yaani bosi Chike, basi mshikaji ana discipline ya pesa mpaka sio poa. Mshikaji ana nidhamu ya pesa mpaka unamuogopa. Akawa anamwambia dada, dada embu achane na hii tabia ya kubana hela. Basi huwezi kuamini dada akaa anaomba msamaha kinoma kwa bosi, na ile dada akaa anaondoka. Basi baadaye bosi akaa anapigiwa simu, na akaa anapigiwa simu na huyu dada mmoja hivi jina lake anaitwa Teni. Huyu dada ndio mke wake na bosi Chike. Basi wakawa wanakutana hapa kwenye mgawa ili wapate chakula, lakini dada akaa anajishaua kinoma kwa mume wake kwamba unajua mume wangu, kuna yule dada rafiki yangu yule dada huwezi kuamini kanunuliwa gari jipya kabisa na mpenzi wake. Yani da, basi napenda hata na wewe mume wangu na mimi uninunulie gari jingine eti. Dada akawa anajichekesha kinoma kwa mume wake hata apate gari, lakini mshikaji tajiri Chike, huwezi kuamini mshikaji tajiri yuko serious kinoma hata acheki na kima. Basi dada akawa anaagiza msosi, lakini huwezi kuamini mshikaji tajiri Chike akawa anakunywa maji tu, manake uwaga haukubali kabisa msosi wa haya mazingira. Basi baadaye mshikaji tajiri Chike akawa anafunga safari, anakuja kwenye moja kati ya mitaa hivi uswahilini kinyama, unaambiwa. Basi mshikaji tajiri Chike, unaambiwa mshikaji kanyuka moja kati ya suti moja hivi kawaka kinyama, unaambiwa. Halafu tajiri akawa anakuja kwenye moja kati ya mgahawa mmoja hivi wa uswasi kinyama, unaambiwa. Na hapa kwenye mgahawa basi pana huyu dada mmoja hivi jina lake anaitwa Amara. Huyu dada yeye ndio mwenye mgahawa na dada ndio mpishi ya mazingira. Basi dada akawa anamuuliza mshikaji, manake mshikaji kavaa suti, mshikaji kapendeza kinyama, unaambiwa. Basi akawa anamuuliza, kaka unatafuta njia nikuelekeze? Lakini mshikaji tajiri akawa anasema hapana, mimi nakuja hapa kwenye mgahawa nakuja kula chakula. Ha? Huwezi kuamini dada akawa anapagawa kinoma, unaambiwa. Yaani wewe mtu tajiri kama wewe, bosi kabisa hivi tunakuja kula kwenye mgahawa kama wa kwangu huko Busa kwa Mpalange. Ha? Dada akawa anamshangaa tu mshikaji. Huwezi kuamini dada Amara akawa anafurahia kinyama. Yaani mshikaji tajiri kama huyu, alafu mshikaji kapendeza kinyama eti anakuja kula kwake huko Uswahilini. Dada Amara akawa anafurahia kinoma, anamkaribisha utajiri. Basi huwezi kuamini dada Amara akawa anakamata sahani na anakuja kuweka kipande kimoja tu cha samaki. Alafu dada akiwa na hawa wafanyakazi wengine wa mgahawa wakawa wanakuja wanamkaribisha mshikaji, alafu wanampigia makofi kinyama ile wanampongeza tu. Mshikaji akawa anashangaa anakuja kuletewa sahani, lakini mshikaji tajiri ile akawa anashangaa tu, anakuja kuletewa bonge moja la sahani, lakini sahani ina kipande kimoja tu cha samaki. Lakini dada Amara akawa anamwambia tajiri, tajiri wewe usipagawe, msosi wako unakuja. Basi kweli baadaye huwezi kuamini tajiri akawa anakuja kuletewa msosi, na tajiri akawa anachukua usamaki, basi akawa anamchanganya kwenye msosi afu anaubonda umsosi. Basi tajiri baada ya kula msosi wa huyu dada Amara, babu oya mjomba, unaambiwa msosi wa dada Amara msosi ni mtamu kama nini yani. Humsosi da, yani sijui mtamu kama nini yani, utajua wewe mtazamaji. Huwezi kuamini bosi baada ya kula msosi akawa amepagawa kinoma yani. Baadaye bosi akawa anauliza Shingapi? Udada kaa anasema ni buku 200. Basi bosi akaa anatoa 2000 afu anamgea udada. Dada Amara akaa anasema sina chenchi, lakini tajiri Amara akaa anasema basi poa, haina shida, nitapitia baadaye. Basi kweli mshikaji tajiri akawa anaondoka. Basi kweli ikawa ni baadaye mshikaji tajiri Chike ile ametoka kazini, akaa anapitia hapa kwenye mgawa kwa huyu dada Amara ili abebe chenchi yake 800, manake mshikaji alimpa 2000 yule dada Amara. Basi huwezi kuamini mshikaji akaa anakuja na gari ile tayari kabisa kuja kubeba chenchi, kwa sababu mshikaji ana discipline ya pesa mpaka sio poa. Mshikaji ana nidhamu ya pesa mpaka sio kawaida. Yaani unaambiwa huyu mshikaji akuachia hata 100 babu. Mshikaji anaijua pesa mpaka hakuna kitu utamwambia. Basi akaa anakuja kwa dada kumdai chenchi yake 800, lakini huwezi kuamini dada iwaga anachukulia poa tu chenchi za wateja. Mshikaji huwezi kuamini, mshikaji tajiri akawa mkali kinoma. Anamwambia dada, vipi dada, unapagawa nini familia? Dada unachanganyikiwa nini mwenetu? Oya, nigie chenchi yangu dada, 800 nyingi ujue. Basi dada Amara ni Mswahili Swahili kinoma, akaa anasema unajua kaka upitie kesho. Lakini mshikaji tajiri Chike akawa na kabia juu kwa juu, unaambiwa. Mshikaji anasema anataka chenchi yake aelewi. Basi mshikaji akawa analeta utata kinyama, na baadaye dada Amara akawa anatoa 700, anamwambia mshikaji tajiri atamdai 100. Mshikaji tajiri akawa anasema kesho napitia kudai hiyo 100. Dada mimi sielewi. Yani huwezi kuamini, mshikaji tajiri akawa anasema kesho anakazia kinoma, anakuja kudai 100 yake ambayo imebaki. Na baadaye mshikaji tajiri akawa anaingia kwenye gari ya kifahari. Basi tajiri akawa anaondoka tu. Huwezi kuamini, kila mtu hapa kwenye mgawa akawa anamshangaa huyo tajiri. Yani tajiri haachi chenchi hata 100, unaambiwa. Watu hapa kwenye mgawa akawa wanamshangaa kinoma. Siku ambayo inafuata tajiri akawa anakuja hapa ofisini anapiga stori na huyu mshikaji fulani hivi ni mwanae kinoma huyu mwamba. Basi tajiri akawa anamueleza mwamba kwamba unajua mwanangu, sasa hivi hapa kwenye kampuni huwezi kuamini, kampuni ni kama vile haileti wateja wapya. Yaani wateja ambao tuko nao ni wateja wale wale tu. Kwa hiyo mshikaji Chike tajiri hapa ofisini muda mwingi huwezi kuamini anakuwa hana kazi. Basi mshikaji tajiri Chike akawa anasema ngoja atafute sehemu nyingine ambaye anaweza kwenda kuwekeza, maanake muda mwingi anakuwaga amekaa hapa kazini ana kazi. Basi mshikaji wake akawa anamshauri Chike kwamba unajua Chike, yani waga unaenda kula chakula uswahilini kinoma, wakati wewe ni bonge moja la tajiri. Lakini Chike akawa anasema hapana, yeye anaenda kula chakula ambacho kina flavor kinyama, na hiki chakula yeye waga anakipenda. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye tajiri Chike akawa anakuja kurejea nyumbani. Basi mshikaji Chike akawa anafikiria kinoma atawekeza sehemu gani. Basi mshikaji akiwa pandani na tablet akawa anawasa kinoma, akawa anafikiria kinoma lakini apate jibu. Na baadaye mke wake Teni akawa anakuja. Basi mshikaji tajiri akawa anapiga stori na mke wake Teni. Mshikaji akawa anamueleza mke wake kwamba tajiri Chike sasa hivi tajiri anahitaji kufungua mgahawa, lakini tajiri ye hajui kabisa masuala ya mgahawa. Kwa hiyo anahitaji kwenda kwa dada mmoja hivi uswahilini. Huyu dada ana mgahawa wake mmoja unaitwa Busi ya Mara. Kwa hiyo mshikaji tajiri anataka kwenda kwa yule dada muuza mgahawa ili ajifunze na apate uzoefu. Basi mke wake Teni akawa anajua mume wake ataenda kujifunza kwenye bonge moja la mgahawa wa kifahari. Mke wake akawa anamruhusu kwamba kweli wewe nenda tu, manake najua mume wangu tutakuja kufungua bonge moja la kefu. Basi wakawa wanafurahia tu. Siku ambayo inafuata mshikaji tajiri ile kanyuka suti na kaa anakuja kwa huyu dada Amara hapa kwenye mgahawa, na tajiri Chike akaanza kumpanga huyu dada Amara. Tajiri akawa anasema yani dada, nimependa kinoma jinsi ambavyo unaendesha huu mgahawa, chakula chako dada Amara, manake chakula chako yani ni kitamu kama nini yani. Tajiri kwanza akawa anamsifia Amara, na baadaye tajiri akawa anakuja kumwambia dada Amara tajiri anapenda kuja kujiunga kwenye huu mgahawa ili tajiri awe mfanyakazi, na tajiri baada ya kuwa mfanyakazi atapata uzoefu jinsi ambavyo huyu dada anaendesha mgahawa. Dada huwezi kuamini, akawa anashangaa huku anacheka kinoma. Yani wewe tajiri na hivyo ulivyo tu unasema huje kujifunza hapa kwenye mgahawa, embu acha mambo yako basi, yani unapenda utani wewe. Lakini tajiri akawa anasema hapana. Tajiri anasema hiki ambacho anasema anamaanisha, tajiri anahitaji kuja kuhudumia kwenye huu mgahawa ili tajiri apate uzoefu. Huwezi kuamini, basi dada Amara akawa anasema poa, haina noma. Na huyu tajiri Chike basi akawa anasema kuanzia kesho atakuja kujifunza. Huwezi kuamini, baadaye tajiri akawa anaondoka anakuja kwa rafiki yake, anakuja kumpanga kwamba oya mwenetu, oya mwanangu familia, mi sasa hivi nahitaji kuwekeza kwenye mgahawa. Basi kuanzia kesho mimi nitaenda kwenda kwa yule dada Amara, yule dada ambaye huwaga anapika chakula uswahilini. Nataka yule dada anifundishe kupika ili nipate uzoefu kuhusiana na kazi ya mgahawa. Basi mshikaji wake na tajiri Chike akawa anashangaa tu, yani mwanangu we tajiri kiasi hicho afu nataka kwenda kujifunza kupika kwenye mgahawa. Lakini tajiri Chike anasema ana bonge moja la kuja kufungua bonge la kefu siku moja. Kwa hiyo tajiri anahitaji kwenda kupata uzoefu pale kwenye mgahawa. Siku zikaendelea kusonga mbele, na siku ambayo inafuata tajiri basi akaa anakamata ndinga anakuja hapa kwenye mgahawa. Huwezi kuamini, wafanyakazi wanamshangaa tu, manake mshikaji hata kuvaa ile dude la kupikia demo mshikaji ajui kabisa. Mshikaji tajiri akawa anahangaika kinoma kumvaa. Hapa upande wa pili kuna kadada kamoja hivi kambea yako. Kadada kakaka anamcheka tu huyu tajiri anavyohangaika kuvaa. Basi tajiri baadaye akaona isiwe tabu, akawa Anafunga tu hapa kiunoni, na baadaye mshikaji tajiri huwezi kuamini akawa anaanza kuosha vyombo. Na leo siku ya kwanza kwenye mgawa, huwezi kuamini tajiri akawa ana fosi kinoma tajiri. Na baadaye jioni akawa anakuja kurejea hapa kwenye mjengo wake wa kifahari, huwezi kuamini tajiri kachoka kinoma, na ile akawa analala. Basi baadaye mpenzi wake akawa anarudi na chakula, akawa anasema huwezi kuamini mume wangu nimekuletea chakula. Lakini tajiri Chike yeye waga apende chakula ambacho mke wake waga anamletea, manake waga ananunua kwenye ile migawa ya mjini, na tajiri Chike waga haikubali kabisa ile migahawa. Basi tajiri akawa anasema tayari ameshakula kule kwenye mgahawa ambako anajifunza kupika. Basi tajiri hawezi kabisa kula hiki chakula. Huwezi kuamini mke wake Teni akawa ana mind kinoma. Yaani mimi namletea chakula, yeye anashindwa kula, amesema amekula huko ambako anajifunza kupika. Ngoja kesho nitaenda kumchunguza huko ambako anajifunza kupika. Yaani mume wangu asiniletee jeuli. Siku ambayo inafuata basi mshikaji anaendelea kujifunza kupika hapa kwenye mgahawa, anaosha vyombo kinyama unaambiwa. Mara ghafla akawa anashangaa gari ya mke wake inakuja. Basi mke wake naye akawa anashangaa kinoma. Ha, yani mume wake bonge moja la tajiri, lakini mume wake anajifunza kupika kwenye moja kati ya mgahawa mmoja wa Uswahilini kinyama unaambiwa. Hafu mshikaji anaosha vyombo haoni aibu wala cha nini. Basi mke wake Teddy akawa anakuja anampigia makelele. Yaani wewe unafanyaje kazi ya kuosha vyombo hapo kwenye mgahawa? Wewe mume wangu umeanza kuchanganyikiwa nini? Kwa sababu kila mtu atapagawa kwa muda wake. Nafikiri tayari muda wako wa kupagawa mume wangu umeshafika. Yaani mume wangu wewe itakuwa tayari umeshachanganyikiwa. Huwezi kuamini dada akaa anamfokea kinoma mmewe. Lakini mara ghafla dada Amara akaa anasikia. Dada Amara akaa anakuja naye anamtuliza kinoma huyu dada kwamba wewe dada ondoka hapa manake hayakuhusu. Huwezi kuamini basi kweli mke wake na tajiri huyu dada Teni akawa anaondoka. Na mshikaji tajiri akawa anaendelea kufanya kazi hapa kwenye mgahawa. Na baadaye ikawa ni mida ya jioni ya kuondoka. Tajiri akawa anakuja kumwaga huyu dada Amara, na baadaye tajiri basi akawa anamuomba kuhusiana na ule dada ambaye alikuwa amekuja hapa kwenye mgahawa mke wake Teni. Lakini dada Amara akawa anamwambia tajiri, wewe unakubalije mke wako anakupigia makelele vile? Na mimi sijapenda jinsi ambavyo mke wako alikuwa anapiga makelele kinoma hapa kwenye mgahawa. Lakini tajiri Chike akawa anamwambia udada Amara, samahani, mimi najua kila kitu kitakuwa sawa. Basi kweli baadaye tajiri Chike akawa anaondoka anakuja kurejea nyumbani. Huwezi kuamini Chike baada ya kurejea nyumbani kwa mke wake Teni, Teni kanuna kinoma hapa ndani. Mke wake Teni kakasirika kinoma hapa ndani. Mke wake anasema, yani wewe mume wangu ni bonge moja la tajiri, afu ulikuwa na kazi yako nzuri tu ya ofisini, ila cha ajabu eti unaenda kufanya kazi kwenye mgahawa ili yote ujifunze kupika. Yani mume wangu umekuwa ni mtu wa ajabu kweli kweli. Huwezi kuamini dada Teni, dada akawa anamfokea kinoma mume wake Chike tajiri. Teni anasema, yani mume wangu mimi sikuelewi kabisa, baada utafute kazi nzuri uwekeze, eti unaenda kuhangaika kule kwenye mgahawa. Yani mume wangu una shida gani? Yani mume wangu mbona unanikosesha heshima? Mume wangu yani mbona unashindwa kunistili? Lakini tajiri akawa anamwambia mke wangu, wewe hujui kile ambacho mimi nakiona. Mimi nina ndoto ya kuja kufungua bonge moja la mgahawa. Lakini mke wake akawa anasema hapana, sio uende ukajifunze kupika uswahilini kama kule afu unaosha vyombo mume wangu tajiri. Hapana, hicho kitu mimi siwezi kabisa kukubaliana nacho. Huwezi kuamini dada Teni kakasirika kinoma, ile akaa anaondoka tu anamwacha mume wake Chike ile kapoa tu hapa sebreni, manake Chike anang'ang'ania kinoma kuendelea kujifunza kule kwenye mgahawa. Na baadaye majira ya usiku yakawa yanaingia. Basi dada Teni akaa anamfusi mume wake ile anataka vitu fulani hivi unyama mingi. Lakini mshikaji, kumbuka mshikaji anafanya kazi pale kwenye mgahawa, akachoka kinoma ile akawa anagoma tu. Dada Teni akaa anajikuta anakasirika kinoma. Lakini siku ambayo inafuata tajiri Chike anaendelea kufosi kinoma hapa kwenye mgahawa. Tajiri anapambana kinoma ili apate uzoefu wa mgahawa. Basi tajiri anachambua tu mboga unaambiwa. Tajiri Chike, tajiri anafosi kinoma hapa kwenye mgahawa. Yaani tajiri ananipambania mpaka utamtaka huyu mshikaji. Lakini baadaye mke wake Teni, mke wake akaa anakamata gari ya kifahari anakuja anamtazama tu mume wake jinsi ambavyo anahangaika pale kwenye mgahawa. Na huyu dada Teni basi akaa anakaribishwa na udada mmoja hivi yuko jirani na pale kwenye mgahawa. Teni akaa anasema ngoja, hivi mume wangu nimfanyie nini ili aache kujifunza ile sehemu yale masuala ya kuuza mgahawa? Basi dada Teni akaa anapata wazo. Dada Teni akaa anazungumza na huyu dada na akaa anamuingiza kwenye gari yake, na masaa yakaendelea kusonga mbele. Huwezi kuamini kwa upande wa pili kwenye mgahawa, basi mshikaji tajiri Chike akawa anaendelea kufosi kinoma. Mshikaji tajiri Chike anajifunza kupika, anajifunza kuuza, mshikaji anafanya kila kitu hapa kwenye mgahawa. Basi panao mshikaji mmoja hivi alikuwa amekula msosi hapa kwenye mgahawa, amekula chakula cha 1200. Mshikaji akaa anakuja kutoa 1000, anasema 200 ataleta kesho. Lakini mshikaji Chike ana discipline ya pesa mpaka sio poa. Mshikaji tajiri, mshikaji anataka pesa kamili unaambiwa. Tajiri akaa anasema hapana, mimi sielewi. Oya babu, babu toa pesa babu, babu hiyo 200 malizia. Lakini jamaa akaa anasema sikia, mimi ni mteja hapo wa kila siku, nitakuja kuleta hiyo pesa kesho. Lakini tajiri unaambiwa haelewi. Tajiri anasema hii ni biashara mzee. Oya babu, babu toa hiyo 200 ambayo imebaki. Huwezi kuamini tajiri Chike akawa anapigizana kelele kinoma na huyu mteja. Baadaye dada Amara akaa anakuja, akaa anasema embu Chike, Chike embu usibishane na mteja, embu mwache hiyo 200 200 atakuja kuleta kesho pale ambapo atakuja kula tena. Kwa hiyo Chike hebu usigombane na wateja, manake tutawapoteza wateja. Lakini basi Chike tajiri akaa anamwambia dada Amara, Amara, huwezi kuamini hii ni pesa, lazima ujifunze kuwa na nidhamu ya pesa. Amara, lazima ujifunze kuhakikisha unapiga hesabu na kila kitu unakikusanya. Lakini dada Amara akaa anasema hapana, tukiwa tunafanya hivi tutagombana na wateja. Kwa hiyo mteja akisema analipa kesho unamwacha. Lakini huwezi kuamini mshikaji tajiri Chike, hii kitu ikae inamfikirisha kinoma, manake wanaacha hizi 200 200 500 500 hizi, ukipiga hesabu mara watu wengi wanakuja kujikuta wameacha pesa nyingi kinoma kwa watu, na hiyo pesa ndiyo faida. Na tajiri Chike akaa anaendelea kumfundisha kila kitu Amara, lakini Amara akaa anasema tukikamia hizo pesa 200 200 kwa wateja, huwezi kuamini wateja watatuama. Lakini tajiri akaa anamwambia dada Amara lazima azingatie hizo pesa, manake hizo pesa ndiyo faida. Basi kweli baadaye dada Amara akaa anakuja kurejea nyumbani, huyu mdogo wake na Amara akaa anamwambia dada Amara, lakini kile ambacho alikuwa anakisema tajiri Chike, tajiri alikuwa sahihi. Tukiachaacha hizo pesa kwa wateja, huwezi kuamini pale tunaacha faida kwa wateja. Ndio maana kila siku tukipiga hesabu tunaona hatutengenezi faida nyingi, kumbe faida tunaacha kwa wateja. Basi kweli dada Amara akifikiria kama kaa naona kweli hivi. Siku ambayo inafuata, basi kama kawaida mshikaji tajiri Chike anaendelea kupambana kinoma kwenye mgawa. Ile tajiri anapambana, anaendelea kutengeneza hawa samaki. Dada Amara kaa anasema hapana, hebu nikusaidie, maanake unafanya taratibu hivyo afu wateja wanakaribia kuja tupike fasta fasta. Lakini tajiri akaa anasema hapana, hebu acha nifanye mimi mwenyewe nijifunze. Huwezi kuamini mshikaji akaa anajifunza kila kitu. Mshikaji anafundishwa na dada Amara hapa kwenye mgawa. Mshikaji anapambana kinoma apate uzoefu na baadaye aende kufungua kefu yake. Huwezi kuamini tajiri ile anajituma mpaka noma mingi sana yani. Na basi baadaye mshikaji tajiri akaa anamfundisha udada Amara kwamba Amara, kila kitu ambacho unauza hakikisha bajeti zako na kila kitu unaandika. Basi mshikaji tajiri akaa anamfundisha vitu udada Amara, na Amara akaa anasema wewe utakuwa unanifundisha mimi tajiri kupika pia. Maana yake Amara wewe unanifundisha kupika na mimi tajiri nakufundisha jinsi ya kupanga bajeti zako hapa kwenye daftari. Basi huwezi kuamini dada akaa anafundishwa jinsi ya kupanga matumizi na bajeti kila kitu hapa kwenye mgahawa. Na mshikaji tajiri jioni akaa anakuja kurejea nyumbani, mke wake na tajiri Teni akawa anafoka kinoma. Yaani wewe sasa hivi umeshaka sana kufanya kazi kule kwenye mgahawa wakati ni bonge moja na tajiri. Hivi mume wangu shida nini? Lakini mume wake akaa anasema mke wangu, mimi nina mpango wa kufungua bonge moja la mgahawa. Labda huwezi kulielewa wazo langu, lakini hili ni bonge la wazo mke wangu. Lakini Teni akawa hamuelewi kabisa mume wake Chike. Basi Chike amekaa hapa mjengoni anawaza tu. Siku ambayo inafuata Chike anaendelea kuja kwenye mgahawa, Chike anaendelea kupambana, anaendelea kufanya kazi ili aendelee kupata uzoefu. Na baadaye Chike akawa anatumwa kwenda kununua moja kati ya viungo sokoni, na Chike akawa anarudi. Chike akawa anashangaa hudada Amara yuko anazungumza na mshikaji mmoja hivi, na mshikaji Chike akawa amerudi ametoka sokoni. Dada Amara basi akawa anaacha kuzungumza na mshikaji. Huyu mshikaji ni kama vile mpenzi wake na dada Amara. Amara akawa anakuja kumpokea Chike, manake Chike katoka sokoni, kwamba Amara, huu ni muda wa kufanya kazi, embo acha kuzungumza na huyu mshikaji, manake ni kama tunapoteza muda tu. Uweze kuamini huyu mshikaji akawa anashangaa jinsi ambavyo Chike anamkataza huyu dada Amara kuzungumza na huyu mshikaji. Mshikaji akawa anafoka kinoma. Mshikaji akawa anasema kwanza huyu mshikaji kama nani babu? Wewe umetumwa na nani? Wewe unanikataza mimi kuzungumza na udada wakati udada ni demu wangu. Huwezi kuamini kwa unatokea bonge moja la utata. Lakini Chike akawa anamwelekeza huyu mshikaji kwamba wewe mwanangu, huu ni muda wa kufanya kazi mimi na Amara. Mshikaji akawa anaondoka huku kamaindi kinoma. Baadaye majira ya jioni, udada Amara akawa anakuja hapa nyumbani anapiga hesabu. Lakini dada Amara yeye kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo huwaga anapuzia, kama vile kuacha chenchi kwa wateja. Huwezi kuamini akipiga mahesabu hapa akaa anaona mbona kama kuna namna hivi anapata hasara. Dada Amara akaa anagundua hapa kweli lazima kuna kitu niende nikajifunze kwa Chike, jinsi ya kuwa na discipline ya pesa, jinsi ya kuwa na nidhamu ya pesa. Manake dada kama kuna namna hivi anakuja kujikuta anatengeneza hasara hapa kwenye mgahawa. Na baadaye mara ghafla mpenzi wake na udada Amara akawa anakuja. Basi mshikaji kamletea kinywaji dada Amara, anamwambia Amara, mpenzi wangu, sikia leo nimekuletea hii mitungi hapa. Alafu baada ya kugonga hii mitungi, yani itakuwa ni mwendo wa mikasi tu. Basi hawa wawili wakawa wanafurahia tu. Na huko upande wa pili kwa mshikaji tajiri Chike, leo akawa anapigiwa simu aende kule ambako alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni. Basi kweli tajiri Chike akawa anaamka hapa ndani, anakamata gari na tayari kabisa anaelekea kwenye kampuni. Huko ni upande wa pili kwenye mgawa kwa dada Amara. Mara ghafla udada Amara, huyu dada Amara hapa kwenye mgawa kuna washikaji fulani hivi wahuni wanakuja kuvamia kwenye mgawa, wanakuja kumwagamwaga chakula chote cha udada Amara. Udada Amara hata hajui kabisa washikaji ni akina nani. Washikaji wamemwaga chakula cha dada, wameleta vurugu kwa nguvu kinoma, unaambiwa. Basi mshikaji Chike akiwa hapa ofisini kwenye kampuni akawa anapigiwa simu na akawa anakuja kupewa hizi taarifa. Dada Amara huwezi kuamini analia tu kwamba kuna washikaji wamekuja hapa mgawani kwa dada Amara, wameleta vurugu kinoma. Yaani washikaji wamekichafua kinoma hapa kwenye mgahawa kama vile jinsi ambavyo walivyokichafua kwa Shishi Food. Unaambiwa hapa kwenye mgahawa wamemwaga mwaga kila kitu.
Yaani hapa kwenye mgahawa wameharibu haribu kila kitu. Dada Amara anamwelekeza Chike, huwezi kuamini dada ile analia tu. Na basi baadaye huyu mpenzi wake na Amara umshikaji ambaye jana walikuwa wanagonga mitungi yote na akawa anakula mikasi, akawa anamfariji tu dada Amara kwamba Amara, mpenzi wangu wewe hata usijali. Lakini huyu mshikaji mpenzi wake na Amara, huyu mshikaji kama kuna namna hivi ni muhuni, huyu mshikaji kama kuna namna hivi ni mtoto wa mjini, mitikasi mingi. Lakini dada Amara akawa anafarijiwa na umshikaji, hajui kabisa umshikaji kama muhuni muhuni fulani hivi. Amara maskini ya Mungu amerejea nyumbani, ile Amara analia tu, manake kila kitu pale kwenye mgawa kimeshavunjwa vunjwa, kimeharibiwa. Lakini mdogo wake na dada Amara akawa anasema, dada usiwaze, dada usijali, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, hizi nyakati ngumu ni nyakati za kupita tu. Upande wa pili kwa mshikaji tajiri Chike anakuja kurejea nyumbani kwa mke wake Teni. Teni leo kamwandalia surprise mme wake, anasema mme wangu, huwezi kuamini tunasherehekea miaka 3 ya hii ndoa yetu. Kwa hiyo mme wangu Chike leo hapa mjengoni, leo mme wangu yani ni full buruda tu. Huwezi kuamini mshikaji Chike basi akiwa na huyu dada Teni mke wake, leo akawa anafurahia miaka 3 ya hii ndoa yao, na wakawa wanaendelea kula buruda tu hapa mjengoni. Alafu baada ya buruda ile unyama wakawa ni mingi tu. Na huku ni upande wa pili kwa dada Amara. Amara akawa anakuja kutembelewa na huyu mpenzi wake mshikaji fulani hivi muuni muuni. Huyu mshikaji anakuja kujitia na mfariji kinoma Amara kwamba Amara asijali, kila kitu kitakuwa poa. Kumbe mshikaji hajaja kumfariji Amara wala cha nini. Mshikaji leo ana hamu kinoma, amekuja hapa apate unyama mingi. Basi mshikaji akawa anamwambia dada Amara, Amara hebu niambie unanipenda basi. Mshikaji akawa anambembeleza kinoma udada ili mshikaji amlainishe, afu mshikaji ampige vitu vyetu apite hivi. Lakini kumbe dada Amara ana stress kinoma. Akawa anasema kaka leo hapana, kaka leo ulambi kitu. Mshikaji akawa anang'ang'ania kinoma, lakini dada Amara akawa anamtoa tu mshikaji. Huwezi kuamini huyu mshikaji basi akawa anatolewa kabisa na udada Amara. Basi mshikaji akupata kabisa utelezi, mshikaji ile akawa anaondolewa tu na udada Amara. Upande wa pili kwa tajiri Chike. Tajiri Chike baada ya kuingia hapa chumbani, tajiri Chike akawa anapanga kila kitu kwenye laptop, jinsi ambavyo Chike atafungua mgahawa wake siku ambazo zinakuja. Lakini mke wake Teni akawa anasema unajua mume wangu ni muda wa kulala, manake tunasherehekea miaka 3 wa ndoa yetu. Lakini Chike akawa anasema mimi nilikuwa namalizia tu kupanga kitu hapa, na dada Teni akawa anaona kumbe jamaa anapanga mipango ya kufungua mgahawa, na mke wake yeye hapendi kabisa mshikaji afungue biashara ya mgahawa. Basi huwezi kuamini mke wake na mshikaji akawa anakasirika kinoma. Mke wake na Chike akawa anaumia kinoma, yani hapendi kuona kabisa mume wake akiwa anafanya biashara ya mgahawa. Lakini mume wake akawa anamwambia dada, hii biashara inalipa na mimi nawekeza pesa manake najua inalipa. Ila huwezi kuamini dada Teni akawa anakasirika kinoma. Dada Teni hataki kabisa sobo na mume wake apandanye, anajitia kanuna. Na siku ambayo inafuata huwezi kuamini dada Teni anajitia kakasirika kinoma. Dada Teni ile akawa kapendeza anaondoka hapa nyumbani mjengoni, sijui dada Teni anaelekea wapi. Huku upande wa pili kwa mshikaji Chike akawa anaendelea kuhudumia hapa kwenye mgawa, anaendelea kupata uzoefu. Mara ghafla akawa anakuja ule mpenzi wake na Amara. Huwezi kuamini mshikaji kala afu hataki kulipa pesa, manake mshikaji anajua hapa nimekula kwa demu wangu. Lakini Chike akawa anasema hapana, hapa umekula chakula mgawani, lazima ulipe pesa. Huwezi kuamini huyu mshikaji akawa mtata kinoma ili hataki kulipa pesa. Lakini Chike akawa anasema hapana, mshikaji lazima alipe pesa. Huwezi kuamini ukawa unatokea bonge moja la ugomvi hapa wanagombana, manake mshikaji hataki kulipa pesa. Baadaye dada Amara mwenye mgawa akawa anakuja, akawa anasema Chike amwache mshikaji, lakini Chike akawa anasema hapana, huyu mshikaji kala na lazima alipe pesa manake hasara. Huwezi kuamini baadaye mshikaji akawa anazungumza na Amara, anasema huyu mshikaji anajitia anakujali kweli kweli, anajitia eti mimi natia hasara hapa kwenye mgawa. Huyo mshikaji vipi babu? Huwezi kuamini mshikaji akawa anamgombeza kinoma dada Amara. Na baadaye Chike akawa anakuja kumwambia dada Amara, dada unaacha ule mshikaji anakula bure pale kwenye mgawa, hivi huoni kama unaingiza hasara? Lakini dada Amara akawa anafoka kinoma, anasema huu ni mgahawa wangu na ule mimi ni mpenzi wangu, kwa hiyo usinipangie. Lakini mshikaji akawa anamuelekeza kwamba ule jamaa anakula bure na mwisho wa siku lazima alipe pesa hapa, manake tunatia hasara. Dada yeye akawa anafoka kinoma, anasema ule ni mpenzi wangu na ule ni mgahawa wangu, kwa hiyo usinipangie. Basi kweli mshikaji tajiri akawa anaondoka tu, manake mshikaji tajiri ile alikuwa anatoa ushauri. Tajiri Chike baada ya kurejea nyumbani akawa anashangaa mke wake hayupo kabisa hapa ndani. Basi akawa anakamata simu anampigia mke wake Teni, lakini huwezi kuamini simu ya Teni inaita tu ile hata haipokelewi. Tajiri akawa na mashaka kinoma, mke wangu Teni mpaka usiku bado hajarudi, au wahuni wanamfilimba ulembe nini? Lakini mshikaji ile akawa anapotezea tu. Siku ambayo inafuata basi mshikaji tajiri Chike akawa anaendelea kufanya kazi hapa kwenye mgawa, anaendelea kupata uzoefu. Basi akawa anaona udada Amara pamoja na mpenzi wake wanaendelea kuwa karibu kinoma, wanaendelea kufurahia tu. Yaani mshikaji mpenzi wake na Amara anafanya hivi makusudi tu ili kumkomoa mshikaji Chike. Huwezi kuamini basi baadaye tajiri Chike akawa anapigiwa simu, akawa anaambiwa kuna sehemu moja ya muhimu kinoma lazima aende.
Tajiri akawa anakuja kumwaga udada Amara kwamba Amara, nimepigiwa simu kwamba kuna sehemu moja ya muhimu kinoma lazima niende, ila Amara mimi nakuahidi nitarudi. Na baadaye kweli tajiri Chike akawa anaondoka anakuja hii sehemu, na baada ya kuja hii sehemu anakuja kumuona mke wake Teni yuko na huyu mshikaji, afu anakula buruda tu hao wawili, kumbe ni wapenzi. Ha, mshikaji ile akawa anashangaa tu, kumbe mpenzi wangu naye pia na mpenzi wake. Ha, huwezi kuamini mshikaji tajiri Chike ile akawa anashangaa tu. Ah, mademu hawa, mademu jau kweli. Baadaye tajiri Chike akawa anakuja kupiga story na rafiki yake, ile anakuja kumueleza kila kitu kwamba nimemfuma mke wangu Teni, mke wangu yuko na mshikaji mmoja hivi ana mandevu kama Rick Ross, unaambiwa, ile wametoka kwenye mgawa wanafurahia tu wamekumbatiana. Yani da, hawa wanawake hawa wanawake jao kinoma mwanangu. Mwanamke Teni mimi nilikuwa nampa kila kitu pale mjengoni, yani kila ambacho anataka mimi nilikuwa nampa tu, lakini cha ajabu mimi nimemwona yuko na mshikaji mwingine, ila wanawake hawa da, wanawake sijui waga wanapenda nini yani. Basi mshikaji wake na tajiri akawa anamwambia kwamba mimi mwenyewe siku moja pia nilimwona mke wako yuko na moja kati ya mwana mmoja hivi kwenye mgahawa na ile wanakula buruda tu. Sema nikaogopa kuja kukwambia manake nilijua mnaweza kuachana. Huwezi kuamini mshikaji tajiri Chike akawa na mind kinoma. Yani babu wewe sio familia. Unamwona demu wangu yuko na washikaji wanajipigia tu, afu hauji kunambia mwanangu. Huwezi kuamini tajiri Chike akawa na mind kinoma. Anamwambia mwanangu wewe sio familia. Yani unamwona demu wangu analiwa na wauni afu huji kunambia mwanangu wewe sio familia wala cha nini. Da, basi huwezi kuamini mshikaji tajiri Chike akawa anaumia kinoma. Lakini mshikaji ile akawa anamfariji tu Chike kwamba mwanangu usipagawe, na mwanangu yani da, mwanangu usikonde boy, maumivu kama ya kwako pia, mbona wanao washikaji kibao tu kwa mtani madem zao wanaliwa tu. Kwa hiyo mwanangu usilie, mwanangu usiumie, mwanangu wewe komaa tu, ndio wanaume. Na huku upande wa pili ni kwenye mgawa huyu dada Amara. Kuna muhuni mmoja hivi leo alikuwa anakula msosi hapa kwenye mgahawa. Mara ghafla mshikaji anakuja kujikuta kama vile tumbo linamtesa kinoma, akawa anaomba maji. Lakini mshikaji baada ya kuomba maji, huwezi kuamini mshikaji anasema baada ya kula msosi tumbo linamtesa kinoma. Mshikaji kama vile amekula chakula chenye sumu, mshikaji povu likali linamtoka tu. Huwezi kuamini basi mshikaji akawa anazidiwa kinyama. Na tena huyu mshikaji hayuko mmoja wako wawili. Hao wawili baada ya kula hapa msosi wanakuja kujikuta wanazidiwa kinyama na wanapoteza maisha. Inaonekana udada Amara amepika msosi wenye sumu. Huwezi kuamini raia wakawa wanakasirika kinoma. Raia wakawa wanakuja hapa mgawani kwa dada Amara, wanavunja vunja, wanaharibu kila kitu unaambiwa. Dada katia sumu kwenye msosi eti. Ili dada huwezi kuamini hawaue wale washikaji. Tu wamekula wamekufa. Basi maskini ya Mungu dada Amara akavunjiwa kila kitu. Dada Amara anakuja kurejea hapa nyumbani hana tena mgawa. Dada Amara analia tu. Dada Amara anaumia tu, lakini mdogo wake akawa anamfariji. Siku ambayo inafuata huwezi kuamini dada Amara anawaza kinoma, manake dada hana mgawa tena. Alafu dada Amara akiwa anawaza, pana huyu binti mmoja anapita anamcheka kinoma Amara kwamba Amara, ulikuwa unajidai na mgawa wako hayakiko wapi? Mgawa wako sasa hivi umeshakwisha, wahuni wameshavunja vunja kila kitu. Dada Amara huwezi kuamini ile akaa analia tu, na wateja wake wote wa dada Amara wamekuja kuhamia kwa huyu bibie pembezoni, huwezi kuamini wanakula tu chakula kwa huyu mama. Alafu cha ajabu yule mshikaji ambaye alikuwa ni mpenzi wake na Amara akaa anakuja kuzungumza na huyu mama kwamba unajua mama, tumeshacheza ili didi tayari, Amara kashafunga mgawa wake, tumeshacheza vizuri. Kumbe huyu mshikaji huenda alienda kutengeneza mahusiano na Amara ili amfanyie kitu kibaya Amara. Basi mshikaji sasa hivi akaa anakuja anafurahia kinoma na huyu mama baada ya Amara mgawa wake kuwa umeshavunjwa na kila kitu kimeshaharibiwa. Basi huwezi kuamini wafanyakazi wake na Amara siku ambayo inafuata wakawa wanakuja kufungua tena mgawa ili wajipange upya. Wakawa wanakuja mabwana afya wanakuja kufunga kabisa umgawa. Wanasema umgawa ulipika sumu na ukasababisha mauaji kwa watu. Huwezi kuamini mgawa unakuja kufungwa na mamlaka ya chakula. Da, huwezi kuamini dada Amara amekaa hapa nyumbani. Dada Amara ile akaa analia tu, lakini akaa anakuja mshikaji tajiri Chike. Dada Amara akaa anakuja kumueleza kila kitu huyu tajiri Chike, lakini tajiri Chike akaa anasema Amara hapana, Amara lazima kuna mchezo utakuwa umechezewa. Amara ngoja ngoja mimi nikaenda kuongea na watu wa serikali hapa, kuna namna hivi Amara, mimi naona kama kuna game unachezewa, mimi naona kama kuna kamchezo hivi unachezewa, ngoja ngoja mimi nitaenda kushughulikia kila kitu. Huwezi kuamini mshikaji tajiri Chike akawa anamfariji kinoma udada Amara. Kumbe huko upande wa pili kwa huyu mama ambaye alikuwa jirani na mgawa wa Amara, huyu mama anafurahia kinoma kwa sababu Amara mgawa wake umeshafungwa na mamlaka ya chakula. Huyu mama anasema sasa hivi mimi nitauza kinoma, alafu tayari nimeshapata pesa, manake nilipanga nicheze ili dili ili mgawa ule dada Amara ufungwe, na tayari mgawa wake umeshafungwa. Huyu mama naye kama kuna namna alilipwa pesa na mtu ili mama acheze dili mgawa wa Amara ufungwe. Basi huwezi kuamini mama na roho yake mbaya akawa anafurahia kinoma na mtoto wake mgawa wa Amara kwa sababu umeshafungwa. Huku upande wa pili ni kwa tajiri Chike, huwezi kuamini mke wake Teni akana kuja kurejea Bani. Lakini mshikaji tajiri akanamwambia dada Teni, kuanzia leo dada wewe sio mke wangu tena. Dada, kumbe wewe ulikuwa una chiti, alafu na washikaji huko mtani yani walikuwa wanajipigia tu, kumbe wewe ni mke wangu. Dada akaa anasema samani, mimi nimechepuka bahati mbaya. Lakini mshikaji tajiri akaa anasema hivi dada unanionaje? Yaani dada unanichukuliaje? Eti umechepuka kwa bahati mbaya. Wewe sema tu ulichagua kuchepuka. We boya nini? Eti ulichepuka kwa bahati mbaya. Hivi unanionaje? Yaani nyi wanawake jau kweli. Huwezi kuamini mshikaji akaa anamtimua kabisa udada. Anamwambia mke wake Teni, mke wangu wewe kuchepuka ulifanya chaguo, usisingizie bahati mbaya. Huwezi kuamini mshikaji akaa anasema yeye na mke wake leo wanaachana kabisa. Na siku ambayo inafuata tajiri Chike akaa anakuja kuzungumza na huyu afisa wa polisi, na afisa wa polisi akaa anamwambia kila kitu kwamba kumbe mgao wa dada Amara kufungwa ulikuwa ni mpango. Mke wake na mshikaji Chike ndio alienda kuzungumza na wale wahuni ili wacheze dili na kila kitu pale kwenye mgawa wa Amara ufungwe. Na baada ya mgawa kufungwa, ili mshikaji tajiri Chike asio anaenda pale kwenye mgawa kujifunza. Kumbe mke wake na tajiri Chike yule dada Teni, yule dada ndio alikuwa amepanga mipango yote ili huyu mshikaji tajiri asio anaenda kujifunza pale kwenye mgawa wa Amara ufungwe. Basi tajiri Chike akaa anakuja kugundua kila kitu, na baadaye tajiri Chike akaa anakuja kwa huyu dada Amara, akaa anakuja kumfariji na anakuja kumwambia Amara, mimi sasa hivi nataka tufungue mgawa kwa pamoja. Sasa hivi nataka tufungue bonge moja la kefu kubwa pamoja, halafu tutashirikiana, tutafanya biashara pamoja. Huwezi kuamini udada Amara akawa anabembelezwa kinoma na mshikaji, na mshikaji Chike akaa anasema wote ambao wamehusika kukuharibia pale kwenye mgawa wote watakamatwa na kitawalamba. Huwezi kuamini kwa huyu mama pamoja na mshikaji ambaye alikuwa ni mpenzi wake na Amara wanakuja kukamatwa na polisi hawa kinakuja kuwalamba, unaambiwa. Na huku upande wa pili kwa Amara pamoja na tajiri Chike, huwezi kuamini hawa wawili wakawa wanapanga mipango. Sasa hivi wanaenda kufungua bonge moja la mgahawa mkubwa hapa nchini Nigeria, Lagos. Halafu hawa wawili pia kila mmoja hana mpenzi. Basi hawa wawili huwezi kuamini wakawa wanakuja kuambizana wanapendana. Tajiri Chike anampenda udada Amara na dada Amara anajikuta anampenda kinoma huyu tajiri Chike. Na hawa wawili kuanzia sasa hivi wanaanza kuishi pamoja, alafu wanaenda kufungua bonge moja la mgahawa. Basi huwezi kuamini tajiri Chike pamoja na Amara sasa hivi wanaishi pamoja, wameshakuwa ni wapenzi. Alafu wamefungua bonge moja la mgahawa, unaambiwa katikati ya jiji, na mgahawa wao na kila aina ya msosi. Yaani ukienda kwenye mgahawa wa Chike pamoja na huyu dada Amara, basi unaambiwa hakuna msosi unakosa. Alafu misosi yao ni mitamu dunia nzima. Huwezi kuamini baadaye mtu na mpenzi wake wakiwa hapa ndani, ile wakawa wanafurahia tu kati ya Amara pamoja na Chike, ile wanakula buruda tu, wanageana kisi na wakawa wanakumbatiana. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha comment yako hapo chini niambie, umeonaje huu mzigo wa filamu? Vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Vipi, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Dondosha comment yako, funguka hapo chini kwenye comment niambie. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here. Mwah.